How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume na mwanamke wanaongea huku wakitazama kura ya maoni inayohusu somo wanazopenda watoto. Ni chati gani inaonyesha matokeo ya watoto wa miaka 15?
Hey, tazama nakala hii. Inahusu somo tatu zinazosifika kati ya watoto wa miaka 10 na wa 15.
Lo, wacha nione. Lo, elimu ya mwili iko juu katika orodha ya watoto wa miaka 10.
Elimu ya mwili bado inavuma. Ingawa nimesikia kuwa watoto wa siku hizi hutumia muda mchache kufanya spoti.
Ndiyo, na mziki ilikuja kwa nafasi ya pili.
Ndiyo, somo lililosifika kati ya miaka 15 ni historia. Ukifika umri wa 15, unakuwa na hamu ya somo tofauti kuliko wakati ambapo ulikuwa miaka 10.
Ndiyo. Lo, siasa ilichukua nafasi ya pili. Masomo ya kompyuta iko kwa cheo cha tatu, lakini haikukuwa somo ya shule tulipokuwa umri hiyo.
Hata hivyo, ni somo gani la tatu lililosifika kati ya wanafunzi wa miaka 10?
Wacha tuone. Lo, ni sanaa. Nashangaa ikiwa wanaunda vitu kutumia programu ya kompyuta hivi karibuni. Ni chati gani inaonyesha matokeo ya watoto wa miaka 15? Mwanamume na mwanamke wanaongea huku wakitazama kura ya maoni inayohusu somo wanazopenda watoto. Ni chati gani inaonyesha matokeo ya watoto wa miaka 15?
Hey, tazama nakala hii. Inahusu somo tatu zinazosifika kati ya watoto wa miaka 10 na wa 15.
Lo, wacha nione. Lo, elimu ya mwili iko juu katika orodha ya watoto wa miaka 10.
Elimu ya mwili bado inavuma. Ingawa nimesikia kuwa watoto wa siku hizi hutumia muda mchache kufanya spoti.
Ndiyo, na mziki ilikuja kwa nafasi ya pili.
Ndiyo, somo lililosifika kati ya miaka 15 ni historia. Ukifika umri wa 15, unakuwa na hamu ya somo tofauti kuliko wakati ambapo ulikuwa miaka 10.
Ndiyo. Lo, siasa ilichukua nafasi ya pili. Masomo ya kompyuta iko kwa cheo cha tatu, lakini haikukuwa somo ya shule tulipokuwa umri hiyo.
Hata hivyo, ni somo gani la tatu lililosifika kati ya wanafunzi wa miaka 10?
Wacha tuone. Lo, ni sanaa. Nashangaa ikiwa wanaunda vitu kutumia programu ya kompyuta hivi karibuni.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.